Taifa lilipiga hatua kimaendeleo kwa kasi kutokana na uongozi imara wenye kuambatana na kauli za ukosoaji zenye kujenga.
Kuna umeme, umeme upo, maji yapo, watu wa kufanya kazi wapo, pesa zipo, hakuna sababu ya kusingizia korona. Mbona hawajavaa hata barakoa hapa? Na niwaombe watendaji wangu, huu mradi si mmenileta mimi na Mheshimiwa Rais kuja kuweka jiwe la msingi.
Wizi wa rasilimali, uzembe kazini na matumizi mabaya ya fedha hakuviacha nyuma.
Tukaingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makonteina na makonteina, wanakwambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kuupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja?
Wananchi wa maisha ya chini hawakusahaulika, aliwatetea kwa kuhubiri haki bila kuchoka.
Sisi wote hapa tuliopo hapa tumewaahidi Watanzania wa maisha ya chini kule tulikotoka tuwatekelezee yale wanayoyahitaji. Ninyi wote waheshimiwa wabunge ni mashahidi, mmeona shida za wananchi wetu huko vijijini, wana shida kweli kweli, na sisi wote hapa tumeahidi kwamba tutatatua shida zao. Hatuwezi tukazitatua shida hizo kwa mtindo huu wa kusafiri safiri na kuwa na matumizi ya ovyo ovyo ndani ya serikali, taasisi na vitu.
Hakuwa mwenye aibu kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, na hapa ndipo msemo wa kutumbua majipu ukashika hatamu.
Kwa sababu watumishi wa aina hiyo hawatavumiliwa katika serikali nitakayoiongoza. Lugha za hiyo ni changamoto, tutashughulikia, tuko kwenye mchakato, tunaendelea, hazitavumiliwa katika serikali ya awamu ya tano.
Hakuchoka kukemea rushwa na ufisadi serikalini.
Mheshimiwa Spika, wananchi wanachukia sana rushwa na ufisadi na wamechoshwa sana na vitendo hivyo. Mimi pia nachukia rushwa na ufisadi. Sifurahishwi kabisa na vitendo vya rushwa na ufisadi vinavyoendelea hapa nchini.
Alisisitiza utendaji mzuri wa kazi katika sekta mbalimbali kama vile viwanda, elimu, nishati, madini, afya, kilimo na zinginezo nyingi kwa manufaa ya taifa.